Jatelo, tulia bwana. Sawa sawa. Wakati spika aliposimama alileta mada mbili chini ya uwanja, ama alileta kwa uwanja mada mbili. Mada ya kwanza ilikuwa ni mambo ambayo yamefanyika over the weekend. Na jambo la kwanza, kwa niaba ya watu wetu wa Muhaya na watu wa Luhya wote kwa jumla, mimi nataka kupigia wenzetu wa Nyanza, wa haswa Kisumu, asante sana kwa wale maandalizi ambayo yalikuwa pale Kisumu, mkakaribisha viongozi wetu wakiongozwa na Sifuna na Osotsi, Babu Owino na wale wote, wakakuwa na mkutano ambao ulikuwa na amani sana. Kuna watu ambao walikuwa wametuuzia woga, wakasema vile shida itakuwa kule, lakini nashukuru Mungu, wenyeji wa Kisumu ambao si watu wa hapa Nairobi walifanya mambo tofauti na ile mpango ambao watu wa Nairobi walikuwa wamepanga. Kwa hivyo sisi tunazidi kuwashukuru. Mwenzangu amekuwa hapa mwanzo akasema mambo ya Kisumu, na ni ukweli ni kwamba Kisumu ukiangalia historia yake, wenyeji wa kwanza wa Kisumu pale hawakuwa ndugu zetu Wajaluo. So walipokuja walibidi ndugu zao kwa ule umoja na urafiki wakawasongea. So mtu hawezi kusongea leo alafu kesho mtu mwingine anakuja kuleta uadui mwanze kupigana. Kwa hivyo Kisumu tuzidi kuwa hivyo. Sifuna ndio afike penye yako, hajajitengeneza yeye mwenyewe. Tulikuwa na mtu mmoja hapa ni hayati baba yetu marehemu ambaye ni mpendwa sana, Baba Raila Amolo Odinga. Alijua ku identify viongozi, na kuna viongozi wengi sana ambao tunajua including Ruto alipitia kwa mikono ya baba. Although kuna mambo ambayo Ruto anafanya ambayo baba hakumfunza. Kwa hivyo Sifuna pia vile kama wale viongozi wengine alitokea kwa mikono ya baba. Baba alimuona akasema huyu kijana anafaa kuwa kiongozi. Na kuna wakati hapa shida ikiwa ndani ya ODM, Sifuna alifika mahali akataka hata kuresign. And a story said ambapo Sifuna aliandika hata barua baba akiwa mzima. Alipopeleka ile barua, Nyong'o na Osotsi wali intersect ile barua. Wakachukua Sifuna wakapeleka kwa baba. Baba alikuwa tu na mambo mawili kwa Sifuna. Kaambia Sifuna, kuna youth concave ambayo inakuja from today henceforth, ama kuna second or third liberation. Sifuna, you are going to be that leader. So ukitoka kwa ODM saa hizi itakuwaje? These are things that are documented. Tukiwa Kakamega, Nyong'o alisema Sifuna is made for the future. Akasema ukiangalia huko mbele utaona Sifuna. So hiyo mbele ndio hii. Kwa hivyo Sifuna si mtu amejitangaza tu. Sifuna is somebody who has been made, na kila mtu anaona spirit za baba ziko na Sifuna. Sisi tuzidi kumuunga mkono kwa mipango zake ambazo ako nazo mbele. Na kama vile Biblia, nitasema tu jambo moja. Kwa Biblia, David licha ya kupakwa mafuta, David hakujiapisha, ni wamama ndio walianza kuapisha David. Baada ya vita ya David na Goliath, wamama walianza kushangilia wakasema, Saul ameua ma 10,000 of people, lakini David ameua millions of people. Kwa hivyo wakati huu kuna mtu ambaye ameua ama anatengeneza mikutano mikubwa mikubwa na kuongea mambo makubwa makubwa, na ni watu Gen Z na wamama na watu wengine ambao wamemuunga mkono. Tuunge mkono Sifuna, na Mungu akipenda sisi tunataka aende huko mbele na tuende tuchukue uongozi. Asante sana, mbarikiwe.
Nimeimpeach governor mara sita, only next to Embu County. Chama yenye mtanipata nayo ni ile ODM ya Sifuna. Tuko na ODM yenye ina negotiate na Kasongo. Usiku wako State House wanasema wapewe deputy president. Wanasahau deputy president ya Kenya already iko haina vacancy, iko full. Sisi hatu negotiate maneno ya deputy president ama kiti yoyote. Sisi tunaendea kiti number 1 yenye ni president. Na kwa mara ya kwanza nataka nishukuru Wajaluo wenye wako hapa, wenye walitudanganya Sifuna akiingia Kisumu ati sasa ati dunia itafika mwisho. Sasa kwa sababu Sifuna alishaenda Kisumu na dunia bado iko hapa, nataka kwanza muanze kuzoea ya kwamba sasa farasi kwa election ya 2027, farasi ya kwanza already imeshaonekana, na hiyo farasi ni Sifuna. Farasi ya pili kwa wale waliangalia vizuri ni Gachagua.
Mkiangalia maneno ya kesi yake kotini na ile impeachment ilifanywa, bado anang'ang'ana, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu wale maswara na mafisi wenye walimwekelea makosa ya uongo wakamuondoa kwa kiti, siku zao zimebakia 40. Kwa sababu ile maneno naongea ni kwa sababu maneno ya Kasongo tulishamalizana. Hata akienda ku launch ya launch tap, a launch nini, ama alete SHA, alete kitu yote ataleta, hatutaki saa hii. Tumefika kipindi ya siasa na ile kitu nataka ni Kasongo aende nyumbani. Already tuko na alternative leadership. Hatutaki maneno ya kudanganywa, hatutaki maneno ya kuambiwa ati tutatenga, tutafanya, tutafanya, tutaweka. Hiyo yote story tumemalizana. Maneno ya Kasongo sisi hatuko hapo. Ile sarakazi yote unafanya, ile kitu natuomba tu, anza tafuta kagunia, anza kuweka vitu zako pole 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 pole, kusanya vitu, ni viatu za watoto wako, nguo zako, anza kuweka kwa kabagi, kwa sababu ikifika tarehe mwezi wa 8 next year 2027, ati kura ati imeleta shida ama imekuwa kura, tutaweka sava zetu sisi wenyewe. IEBC tunajua umetengeneza ukarabati, tunaona Supreme Court inafanyisha watu wa nyumbani interview, akina Katwa Kigen tunaona pale na wengine wanamfuata. Tunajua unatengeneza maneno, lakini Kasongo tunakuambia ikifika next year tunataka uanze kujua Sifuna ndiye next president, na hiyo State House tunamuleta vile Raila alituambia. Sifuna akishika kichwa pande hii, Gachagua ashike mguu pande hii, Matiang'i ashike shingo pande ile, mwingine ashike huko Coast, ashike kifua. Hiyo Kasongo, hii nyoka inaitwa Kasongo, inaenda kutoka State House 2027 na tuna story nyingine, na hiyo nimemalizia. Asante.
Dakika moja, lakini mimi, oya, mimi naona, mimi kwa maoni yangu nasema hivi, it is high time tunastahili kujitambua sisi wenyewe na tujue hao watu wote, hakuna mtu analala njaa, hakuna mtu ambaye akosi school fees, hakuna mtu ambaye anahangaika kwa hospitali. Hao watu wote they are politicians, lakini ni wakati mzuri ambao tunataka tujue tunapiga kura wapi, because leadership ni sisi ina affect, because we don't afford the life of this country. Hatu afford, tuko city lakini hatuwezi afford maisha ya city, hatuwezi afford maisha ya Nairobi, ya Kenya. Saa hii venye shule zinafunguliwa, majority of Kenyans, they don't afford to take their kids to school. Wakati unataja mtu fulani ambaye yeye ako na magari kama 20 kwa compound yake, ujifikirie vizuri. We need a change. Serious a change. Tunataka kuepuka politicians, now we look watu ambao watatusongeza mbele na reduce this poverty tuko nayo. Tunataka watu ambao watatuongoza nchi iende mbele, si watu ambao wanatuambia wao ni lions, hawezi pigwa. It is a high time we cast our vote where it's supposed to be casted. Hakuna haja watu wanakuja, the same people have been in the government. These politicians wamekuwa hao watu, can you imagine mtu akiwa TVET huko ushago, is supposed atoka hapo TVET ataweza ingia carpentry hapo na yeye ataweza afford hata kujenga flat. But this politician wamechukua pesa yote wameweka pamoja kukuja kubribe maskini amuimbe amuabudu. That is nonsense. It is a high time we change this country. I rest my case there.
Haya, kila mtu.